Changamoto kubwa ya operation running cost. Madereva wa mitambo wezi wa mafuta, nami siwezi kukwepesha. Madereva wa mitambo wezi wa mafuta, wezi wa mafuta. Na kutoka Kitai mpaka huku mnaongoza kwa wizi wa mafuta. Nataka niwaambie, ili muwe na ajira ni lazima muhakikishe gharama ambazo mwajiri au mwenye mali ameziweka ziwe zile zile. Ukimwongezea gharama, ndo hapo kwanza utaona kwanza mishahara inapungua, si ndio? Mishahara inapungua, mishahara inakatika, na watu mtaanza kupigana redundancy. Hapa kulikuwa na hawa ni Tancoa, wale walikuwa Beko sina ni walikufa wale, si ndio? Lakini ukuta mle kunakuwa na wizi wizi mwingi. Mtaenda kila mmoja unafikiria ile hela ndogo unayoipata kwamba sasa ukiiba mafuta, yani nyinyi ni professional bro kwenye kuiba mafuta. Nyinyi professional. Professional. Hamna mgodi ambao haulii. Serious, I'm telling you. Hamna mgodi, kwa sababu mimi nimekuwa mpelelezi kwa muda mrefu. 30 years. Hamna mgodi ambao haulii kuibiwa. Hiyo moja. Lakini pili, sisi wa Tanzania tunasifika kwa wizi. Yaani hata kama kule chini kuna chekeche, ile ngoma inafunguliwa ndani ya dakika 5. Imeshafunguliwa chekeche na mafuta yametolewa. Kuwatia hasara hao waajiri, maana yake unatengeneza redundancy, unatengeneza kufungwa kwa mgodi. Lakini nataka niwaulize nyinyi madereva, ni nani aliwahi kuendelea kwa hela ya wizi? Wallahi, kama kuna Muislamu wa Mkristo mwaniambie, nani aliwahi kuendelea kwa hela ya wizi? Hela yoyote ukiiba kama ile ya mafuta, umefanikiwa sana, umehonga. Serious. Ukishindwa kuhonga ukawa mzuri, utapigiwa simu, shangazi umevunjika mguu, bwana tuma 100,000, shangazi amevunjika mguu, mpaka utaona inaisha. Lakini ile halali yako hutaiona inapotea potea kiajabu. Ile ambayo ni halali yako, ile hela haiwezi kupotea ovyo ovyo.